Mwishoni mwa wiki iliyopita ziliripotiwa taarifa za kuenea kwa kirusi kipya cha corona, ambapo hii video unayoiona ndio muonekano wa baadhi ya airport ambapo wasafiri wengi wameonekana kukwama kutokana na vikwazo vipya vya kudhibiti kuenea kwa kirusi hicho kipya ambavyo vimewekwa kwenye baadhi ya nchi. Kirusi hicho kilichopewa jina la Omicron sasa kimegunduliwa katika mataifa kadhaa duniani ikiwa pamoja na Uingereza, Ujerumani, Australia, Israeli, lakini nchi za Afrika Kusini au kusini mwa Afrika zimetajwa kuwa ndiyo chimbuko la kirusi hicho. Serikali ya Rwanda hii leo imetangaza hatua mpya ambazo ni pamoja na kusimamisha safari za ndege kwenda na kutoka nchi za kusini mwa Afrika. Abiria wote wanaowasili wametakiwa wathibitishe kutokuwa na virusi vya corona na wafanyiwe vipimo vya marudio wanapowasili nchini Rwanda. Karantini ya siku 7 pia imerejeshwa kwa wasafiri wanaotoka nchi hizo ambazo zinatajwa kuathiriwa na kirusi hicho kipya au wimbi la 4 la uviko 19. Na wale wote wanaohudhuria mikusanyiko kama vile harusi na mazishi lazima wapate chanjo kamili ya ugonjwa wa COVID-19. Kufuatia maagizo hayo, serikali ya Rwanda imeeleza kwamba kuhusu masuala ya usafiri, shirika la ndege la Rwanda Air lenyewe limesitisha kabisa huduma za kwenda Afrika ya Kusini, Zimbabwe pamoja na Zambia. Na ukumbuke kwamba Rwanda haijawa nchi ya kwanza kusitisha safari zake kutoka nchi za kusini mwa Afrika. Lakini kwa upande wake, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa yeye amenukuliwa akilaani marufuku ambazo zimekuwa zikiwekwa za wasafiri kutoka Afrika ya Kusini kwenda katika nchi hizo mbalimbali kwa madai kwamba wao ndio wamekianzisha au chimbuko la kirusi cha corona cha Omicron. Ramaphosa yeye amesema kwamba anasikitishwa sana na hatua hizi ambazo zinataja kwao kwamba ni hatua za kudhibiti virusi vya corona, lakini yeye anataja kwamba hizi hatua ambazo wanafanya si hatua za msingi na anataka marufuku ambazo zinawekwa kwa ajili ya nchi au wasafiri wanaotoka Afrika ya Kusini ziondolewe haraka. Nchi ya Uingereza, EU, Marekani ni miongoni mwa nchi ambazo tayari wameshaweka marufuku ya wasafiri kutoka Afrika ya Kusini au wale ambao wanatoka kusini mwa Afrika kwenda katika nchi hizo. Nikusihi sana endelea kuwa karibu na Global TV, tutaendelea kukupa taarifa nyingine nyingi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.